Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako Yesu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Takatifu, Mungu wetu, tunakuabudu. Hatuna baba mwingine zaidi ya wewe peke yako. Mikono yetu tunainua kwako kwa sababu wewe ni Baba. Neema yako iwe juu yetu asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu ajihudhurishe katikati ya mkutano huu. Damu ya Yesu inene mema, inene mema katikati ya ibada hii. Uaminifu wako uwe ngao na kigao kwa ajili ya ahadi zako ulizowaahidi watu wako wautafutao uso wako. Kila nafsi yenye kiu na wewe ukutane nayo. Kila haja ya moyo wewe ukawe tosherevu la haja yake. Bariki watu wako kwa neno lako. Sema nasi kama baba semavyo na watoto wake. Jihudhurishe Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli. Neema yako iwe nyingi ukijifunua kwetu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu ulituchagua tukuabudu leo katikati ya mataifa na katikati ya majeshi ya watumishi wako na malaika. Umetuita na kutupaka mafuta tukuabudu. Tutakushukuru Bwana kwa sababu ya wema na ukarimu wako. Sante kwa ajili ya kutuketisha pamoja na wewe katika nyumba yako ili tupate kukutukuza kwa sababu tutakusikia tena mchana huu. Sante Yesu kwa sababu malaika wa ibada umewaachilia, umewaamuru waabudu pamoja na sisi. Tunalibariki jina lako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Mungu awabariki. Praise and worship kwa huduma nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajifunza majina. Hebu nizungumze sasa kile ambacho leo Mungu anataka kusema na sisi. Tunajifunza sababu za Mungu wa Wakristo kuwa na majina mengi. Yako zaidi ya 30. Nilikuwa nafuatilia nikaona wengine wamesema hata 100 yanafika, kwa sababu huyu Yesu tu mwenyewe ana majina mengi sana. Mwalimu, anaitwa Rabi, Mchungaji, Bwana, Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ndo jina la Yesu mwenyewe, na yako mambo mengi sana. Jiwe la pembeni, rock. Ana majina mengi. Haleluya. Lakini tunataka tujifunze leo jina moja. Na nilisema kwamba haya majina yote yanamwakilisha Mungu, kazi anazozifanya na tabia zake. Nakumbuka Jumapili nilikuwa nawafundisha jina la, nilimaliza na jina la Yehova Rafa. Yehova Rafa, Mungu mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka niwafundishe juu ya Yahwe au Yehova Shama. Tunaimbaga wimbo hapa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Elohim Adonai Shama Shama. Leo sasa nataka tuangalie Jehova Shama. Jehova Shama ni nini? Wangapi wanaimbaga ule wimbo? Sasa unajua unaweza kuimba lakini hujui.
Waweza kuimba lakini ufahamu. Ukiona Wayahudi wanasema Yahwe, maana yake Yehova. Na nilikufundisha maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia Mungu ambaye yupo, Mungu ambaye hakuumbwa, hana mwanzo, hana mwisho, anaitwa Mungu mwenye enzi, ikibeba mamlaka yake, umilele wake. Lakini nataka tuangalie leo Yahwe au Yehova Rafa, Yehova Shama. Yehova Shama kwa Kiswahili tunaweza tukasema Mungu ambaye niko lakini yupo kila mahali. Inabeba sifa za Mungu ambaye yuko kila mahali. Sasa unajua kama wewe ni wa kabila fulani na ukoo fulani unaabudu mzimu fulani, ukihama ukaenda mkoa mwingine, huo mzimu huko haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuabudu lazima ufunge safari uende kule iliko madhabahu yake. Kama iko kule mlimani, umetoka Kilimanjaro umekwenda Songea, hauwezi kuweka Mungu kwenye mlima wa Songea kwa sababu huko nako Songea kwenye mlima huo kuna Mungu wao. Unalazimika ufunge safari uende wapi? Kule kwenu ukaabudu. Na kama umezaliwa mikoa mingine, wazazi wako watalazimika wakupeleke kwenu ukapokelewe kwa Mungu wa kwenu. Lakini Yehova Shama inawakilisha jina la Mungu ambaye yupo kila mahali. Mungu wa Wakristo yupo kila mahali. Ndio maana mtunga Zaburi ile 139 asema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Si mnaelewa eh? Si mnaisomaga ile watu wa Mungu? Niende wapi nijiepushe na uso wako? Sema nikipewa mbawa niende mwisho wa dunia, huko nako huko. Nikisema giza linifiche, sema huko gizani upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usema niseme nipande mbawa nipande juu, sema huko nako upo. Kila mahali upo. Sema umepepeta wazo langu kutokea mbali. Nilipokuwa tumboni kwa mama yangu, wewe uliniona kabla sijakamilika. Maana hata tumbo la mama na kwenyewe Mungu wa Kristo anakuwemo. Haleluya. Lakini hili jina linawakilisha shughuli gani? Wazungu wanasema the Lord is there. Mungu ambaye yupo, yupo, yupo hapo, ulipo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. The Lord is there. Mungu yuko hapa. Ukienda Kinondoni kama wewe ni Mkristo, Mungu yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka hapa ukaenda kule chini kwenye zile nyumba za chini, darasa la watoto, Mungu yuko hapo. Yuko hapo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hapo. Ezekiel sura ya 48 mstari wa 35. Biblia inasema kuzunguka ni mianzi 10. Zungumza ule mji wa mbinguni, lakini sikiliza kitu ambacho kinazungumza hapo. Na anasema kuzunguka ni mianzi 18,000, na jina la mji huo tangu siku hiyo litakuwa hili: Bwana yupo hapa. Hello? Bwana yupo hapa. Naomba ufungue masikio yako unisikilize vizuri nikufundishe. Ezekieli sura ya 48 mstari wa 35.
Bwana yupo hapa. Maana yake popote utakapokwenda, usifikiri Mkristo wewe umemwacha Mungu wako kanisani Kiluvya. Hapana. Hata ukienda Marekani ukawa Mkristo, Mungu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Ngoja nikwambie, unaweza ukachanganya hapa kwa sababu ya kutokuelewa hii siri hii. Ni kweli unaweza kwenda nchi nyingine na bado mzimu wa kwenu ukawa unakufuatilia unakusumbua, lakini sikia nikwambie, hautatengeneza madhabahu ya kuabudu kule. Atakuwa ndani yako kama roho, lakini hawezi kuwa kwenye nchi hiyo. Atakuwa ndani yako. Na atakapokuwa anataka madai ya ibada, ya kufanya labda kafara, ya kutoa sadaka, utalazimika ufunge safari uende kwenu. Lakini sio Mungu wetu. Mungu wa Kristo yuko mahali pote, popote pale ulipo, na yeye anakuwepo. Sikiliza nikufundishe kitu. Jina hili ambalo nakufundisha leo ni jina linalobeba ahadi ya Mungu ya kuwa pamoja na watumishi wake mahali popote watakapokuwepo na katika mazingira yoyote ambayo wanapitia hapa duniani, yuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Linabeba ile ahadi, nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia. Maana yake popote utakapokuwepo, kama ni Mkristo, yeye yupo. Linawakilisha uwepo wa Mungu wa kuwa pamoja na wale wanaomwamini kwamba mahali popote atakapokuwepo na yeye atakuwa pamoja nao. Katika mazingira yote ambayo watapitia, yeye atakuwa pamoja nao. Mungu wa Wakristo, lakini naongea. Hello? Kwa hiyo usifikirie hata siku moja umepita mahali fulani au uko mbali na nyumba kama hii ibada, halafu umepitia kwenye mazingira fulani ukafikiri ufunge safari uje hapa ndio uje kumpata Mungu. Hapana, au umuite kwa sababu uko mahali. No, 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 no. Katika mazingira yoyote, mahali popote, iwe usiku, iwe mchana, uwe chini ya mti, uwe mlimani, uwe kwenye kichuguu, uwe umebanwa na mlango wa mwendokasi, Mungu yuko hapo. Mungu yuko hapo. Glory to God. Mungu yuko hapo. Jehova, Jehova Shama au Yahweh Shama. Ndio hiyo Yehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 13 mpaka wa 15, lakini nautaka ule wa 13 tu na ule wa 15, ila wa 14 pia tuusome kwa sababu umejipachika huko katikati pale, lakini nataka hasa mstari wa 13 na ule wa 15. Wewe andika tu mstari wa 13 mpaka wa 15. Mwanzo 28. Hii habari inazungumza habari ya Yakobo anamkimbia Esau. Amemwacha Isaka na Rebeka mama yake kule kwao. Anakimbia mwenyewe na amefika mahali panaitwa Luzu, amelala. Amechoka, giza limempata pale, amekosa tumaini. Usiku Mungu akamtokea. Mstari wa 13. Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenenda upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 15, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Yaani uende mashariki atakulinda, uende magharibi, uende kusini, kaskazini, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Jehova Shama. Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko mahali popote. Mahali popote watakapokuwepo watumishi wa Mungu, hapo yupo.
Mazingira yoyote ambayo wanapitia, Mungu yupo. Mungu wa Wakristo. Lakini wangapi ni Wakristo? Hebu nyosha mkono juu. Unajua nilikwambia Ukristo maana yake nini? Ukristo sio kuzaliwa. Ukristo ni imani. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Ukristo ni kuzaliwa mara ya pili kwa namna ya rohoni, na chanzo chake ni kusikia neno la Kristo na ni kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alikufa, akazikwa, akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Halo. Anasema natazama mimi nipo pamoja nawe. Lakini anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Tulipokuwa tunasoma ile kitabu cha Kutoka, anasema mimi niko ambaye nipo. Anasema sikujitambulisha kwa Ibrahim na Isaka, kwao sikusema nao, lakini kwako Musa na Israeli najifunua kutafsiri jina langu kwamba mimi niko ambaye yupo. Akawaambia Israeli amenitokea. Joshua sura ya kwanza, nataka tuangalie kitu fulani pale. Mistari kuanzia wa 5 tutasoma mpaka ule wa 9. Biblia inasema hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kwa nini? Anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Hata kuwepo mtu atakayesimama mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia. Kama alivyokuwa pamoja na Petro, kama alivyokuwa pamoja na Paulo, kama alivyokuwa pamoja na mchungaji Rafaeli, ndivyo alivyo pamoja na wewe, hatakupungukia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hatakupungukia. Kwa hiyo Mungu huyu sio Mungu wa Rafaeli na sio Mungu wa kwako. Huyu ni Mungu wa Wakristo. Yehova Shama. Mungu yuko pamoja na kila anayeamini imani ya Kikristo. Atakuwa naye kwenye mazingira yoyote. Asema hivi, sikuwa mimi wa Musa. Musa ameondoka lakini mimi bado nipo. Naitwa Yehova Shama. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, Joshua, nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia. Na kwa sababu ya mimi kuwa pamoja na wewe, hakuna atakayesimama mbele yako kwa ushindani. Akashinda. Zeresh mke wake Hamani alimwambia Hamani, huyu mtu Mordekai kama ni Myahudi wa uzao wa Wayahudi, maana yake Mungu wao ni Yehova Shama. Sikia, kama umeanza leo kusujudu, kuanguka utaanguka, hutashindana naye ukamshinda. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni Mkristo, Mungu wao yuko pamoja nao. Mwambie Mungu uko pamoja na mimi. Mwambie Yehova Shama, wewe ni Mungu wangu, hutanipungukia. Hiyo ni ahadi yako kwangu. Anasema hivi, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Sio kwamba utapiga spidi kubwa alafu ukifika kule ukakuta sipo. Utakakokuwa upo na mimi nitakuwepo. Sitakupungukia, sitakuacha. Hatua zako zote zitaimarishwa na mimi. Mahali utakapokwenda nitakwenda, mahali ambapo utasimama nitasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye Mungu aliyetoka na Israeli kule Misri. Mchana alikuwa anaongoza kwa wingu. Kwa hiyo wingu liliposimama na wao walisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipokuwa safari inaendelea na wingu lilikwenda. Usiku hawakulala. Wingu moto, nguzo ya moto ilikuwa inatembea na wao walikwenda. Iliposimama kasimama. Mungu yuko mahali hapo. Mungu yuko pamoja nao. Mungu yuko pamoja na wewe.
Ingawa umekuwa na juta, unakata tamaa. Wakati mwingine unafikiri Mungu hayupo kwa sababu tu ya mazingira unayopitia wewe, kwa sababu ya mambo magumu ambayo kibinadamu unataka ajibu kama unavyotaka wewe, na kwa sababu hajibu kwa namna ile ambayo tunasema tunamtengenezea Mungu one way. Mungu, this is the way, lazima upite hapa. Lakini asipopita hapo unasema Mungu hayupo. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usiwe na mashaka, usiwe na woga. Asema uwe hodari, maana yake ujifunze kupigana katika mimi. Uwe hodari, maana yake kuwa na amani, usivunjike moyo. Asema na moyo wa ushujaa ambayo inabeba ujasiri. Kwa nini nasema? Kama nilivyokuwa pamoja na Musa nikapigana na Farao jeuri, akawaachia Israeli watoke Misri. Sasa umeanza safari, umepokea kijiti, unawapeleka watu hawa Kanani, na nilisema ni wewe ndiyo utakayewaingiza Kanani. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako azuie. Sikiliza, kama wewe ni Mungu, kama ni Mungu wa kweli ambaye yuko ndani yako, unamwamini Mungu huyu tunayemwamini sisi. Sikiliza nikwambie, Ibilisi anaweza kuchelewesha lakini hawezi kuzuia. Maana kuna ahadi inasema nitakuwa pamoja na wewe na hakuna atakayesimama mbele yako. Maana hakuna atakaye kuzuia kufika kwenye kusudi. Anaweza kuchelewesha, anaweza kukupinga. Biblia inasema kwamba kwa nguvu za Mungu tutawakanyaga watesi na wale watupingao. Watakupinga lakini utawakanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Watakuzuia lakini Bwana atatengeneza njia, utakwenda, utapita. Utapita katikati yao ingawa hawataki upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuona umepita ingawa hawakutegemea upite. Watakuona umefika ingawa hawakutaka ufike, lakini Mungu ametaka na yuko pamoja na wewe. Atatengeneza njia. Mahali ambapo huoni njia, atasema njia ni hii, ifuate. Nafikiri kuna mtu bado hajanielewa. Hebu punga mkono kama unanielewa vizuri. Jehova Shama. Ngoja niseme hivi. Hapo kwenye kiti ulipokaa, Mungu yuko hapo. Biblia inasema kwamba Mungu yuko karibu na sisi kuliko mavazi yetu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuva, Mungu wa Wakristo, Paulo anasema mvaeni Kristo, si ndio? Yaani Mungu wa Wakristo anatuvaa na sisi tunafanyaje? Tunamvaa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapo, yuko pale. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Ngoja nikufundishe kwa nini alikuwa anamwambia maneno haya. Alikuwa anajua ile nchi ambayo Joshua anawapeleka hawa watu, wako Wayebusi, wako Wahiti, Bwana Yesu asifiwe sana, wako Wafilisti, wako Wakanani, wako kule. Na anasema utawarithisha hiyo nchi. Mbona wapo hawa maadui? Mbona wenye nchi wapo? Waliolima ile mizabibu wapo? Wale ambao wana mizinga yao ya asali wapo? Unasemaje tunanena? Sema nitakuwa pamoja na wewe, hakuna atakayesimama mbele yako. Maana yake hakuna atakayekuzuia kumiliki. Haleluya. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Anasema hivi, mstari ule wa mwisho, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Basi ndio hicho tu. Anasema usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, pate kufanikiwa sana kila uendako. Nikifundisha hivi watu wanaweza kufikiri Mungu anaweza kufanya kazi na watu kuwa karibu nao hata kama wanaishi maisha ya ovyo ovyo. Pana, Mungu wetu ni wa kanuni. Ukifuata kanuni, ukaishi maisha anayoyataka, ukatii sheria zake, akisema fanya hiki unafanya, akisema acha hiki unaacha, nasema atakuwa pamoja na wewe. Sikiliza nikwambie, ukifanya kinyume, wapo watakaosimama mbele yako na watakuzuia. Maana Mungu ni wa kanuni. Mungu ni wa kanuni. Usimlalamikie. Mara nyingi kanisa tunakwenda kinyume na anavyotaka, halafu tunamlazimisha Mungu afanye tunavyovitaka. Tunaishi asivyotaka, lakini tunamlazimisha afanye tunavyotaka. Hawezi kufanya na hawezi kumuona. Na hiyo haimaanishi kwamba hayupo, yupo pale, ila anaweza kunyamaza kimya, na wakukuzuia wakakuzuia, na watakaosimama mbele yako hutaweza kupita mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Atakuzuia na utazuirika. Halo. Anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako hiyo unayokwenda, na hakuna atakaye kuzuia. Yehova Shama, Mungu yuko hapa. Bwana yupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yupo hapa. Hapo ulipo yupo. Lakini anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kisiondoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Maana usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Yehova Shama yuko pamoja na wewe kila uendako. Hebu tuende mbele kidogo. Sura ya 3 mstari wa 7. Kitabu cha Joshua 3:7. Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Mungu akiwa pamoja na wewe, hata kama watu hawataki kutambua kwamba yuko pamoja na wewe, yeye atakutambulisha. Utashindana nao, watabisha, lakini Mungu Yehova Shama atakuthibitisha na atawathibitishia kwamba yuko pamoja na wewe. Watakataa, wataweka ushindani na miungu yao, lakini sikia nikwambie, Mungu wetu siku zote ni Mungu wa kushinda. Watashindana na wewe, lakini hawataweza kushinda. Usiogope, uwe hodari na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Fanya sawa sawa na kila kilichoandikwa katika neno hili, maana ndani ya hiki kitabu ndiko unaweza kuona udhihirisho wa Yehova Shama. Kitabu hiki ndicho kina siri ya Mungu wako kuwa pamoja na wewe ukitembea sawa sawa na mapenzi yake. Sasa kama wewe ni mjanja unawapiga chenga kina mchungaji Rafael, unajipiga chenga ya mwili mwenyewe. Mchungaji akitokea hivi unatokea hivi. Ulikuwa kifua wazi, akitokea unafunga shati.
Unajipotezea wakati. Lo, Mungu yuko pamoja na wewe. Huwezi kumfungia shati wala huwezi kumfungulia shati. Anakujua, anakufahamu. Liishi neno. Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Glory to God. Hebu tuangalie kitabu kingine cha Zaburi sura ya 91. Nina muda mfupi sana wa kukufundisha. Mwambie mwenzako kaa vizuri ili tule chakula hiki. Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema hivi: aketie mahali pasiri pake aliye juu ataketi katika uvuli wake Mwenyezi. Maana yake Mungu atakuwa pamoja naye. Yule aliyejiungamanisha na huyu Mungu Yehova Shama, anasema Mungu atakuwa kivuli chake. Ataketi katika kivuli chake. Atakaa katika ulinzi wa kivuli chake. Jua kali halitampiga, hali ya kuumiza haitamfikia, maumivu hayatampata, hata adui hatamgusa, moto wa kuzimu hautamteketeza. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu. Unajua ngome ni ukuta, fence. Bwana Yesu asifiwe sana. Fence, atakudefense. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu wangu nitakaye mtumaini, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni haribuyo atakuwa Yehova Shama. Maana kwenye tauni atakuwa pamoja na wewe, katikati ya magonjwa atakuwa pamoja na wewe. Hata ikija korona, ukaja ugonjwa mwingine, ukiketi pale kwenye uvuli wake, sikia anasema atakufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapita kwenye ajali zilizotega maisha yako ili tegwe wewe uawe. Sikia nikwambie, ajali inaweza ikaua watu wengine kwa hasira ya mashetani. Wewe utafichwa mahali fulani, hata chini ya tairi uwe salama. Yuko pamoja na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Sema pamoja na mimi. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Tena anasema uaminifu wake ni ngao na kigao. Maana yake yeye habadiliki. Amekuahidi kukulinda, atakulinda. Hata kama ameahidi ahadi kubwa atatimiza, kwa sababu yeye ni mwaminifu wala sio kigeugeu. Kama alivyosema atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Haijalishi maadui yamekuwa wengi tofauti na wewe ulivyotegemea, yeye yuko pamoja na wewe. Yeye ni zaidi ya hao maadui, maana hakuna adui ambaye hakuumbwa na yeye. Wote wako chini ya uumbaji wake. Ana mamlaka juu ya hao wote. Anasema atakufunika, atakuwa ngao. Hivi unajua maana ya ngao? Kinga yako, kinga yako. Watu wanaweza kutumia chanjo ya duniani, lakini Mungu ni kinga ya Wakristo. Hello? Kinga ya Wakristo. Wakati wa corona, mama yangu, mke wangu, na mchungaji kaanza kutufukiza. Wewe ulifukizwa, usifanye mjanja. Usijifanye mjanja hapa. Sikiliza nikwambie. Tukafukizwa mara ya kwanza, mara ya pili, nafikiri kwa mara ya tatu nikasema, mama, hebu tujifukize damu ya Yesu. Achana na hivi vitu. Tukafukizwa, nakwambia mpaka leo tumefukizwa na tumefukizwa. Glory to God, glory to God, glory to God. Tumefukizwa. Hebu ukitoka pale nguo zimenuka moshi, naenda kuhubiri sasa, mwili wenyewe umejaa ule moshi, nakwambia utafikiri mganga wa kienyeji ametoka kutibu watu. Akasema no, Bwana Utakuwa uvuli wangu, nitajificha chini ya kivuli chako, mimi na wanangu na watoto wangu ulionipa, watu wa kanisani kwetu niliwafunikeni. Hey! Hebu piga kelele, sema Yehova Shama, Mungu uliye pamoja na mimi, Mungu ambaye uko hapa. Hey. Hebu ngoja nikwambie, anasema hutaogopa hofu ya usiku, maana yuko hata usiku, wala mshale urukao mchana, mchana yupo. Wala tauni ipitayo gizani, kwenye giza yupo. Wala uwere uharibu adhuhuri, adhuhuri napo yupo. Maana hivyo vyote yeye alivifanya. Alisema uwepo nuru, Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwepo jua, uwepo mwezi, uwepo usiku, uwepo mchana. Yeye alikuwepo kabla ya mchana, alikuwepo kabla ya usiku. Unaogopa nini? Kama ni Mkristo, marufuku kuogopa, marufuku kuishi kwa hofu, marufuku kuishi kwa hofu. Sikiliza, watu waliumwa Bwana, wakazingirwa na maadui zao, wakaona kifo kiko hapa. Anasema sikia, kamba za kuzimu, anasema zilinizunguka. Lakini akatamka akasema, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Glory to God. Huyu ambaye yuko pamoja na mimi mautini, yuko pamoja na mimi kwenye uzima, yuko pamoja na mimi kila mahali. Unaogopa nini? Unajua figo hii figo nakwambia, anasema hivi mtunga Zaburi 139 anasema kabla hata figo hazijakomaa yeye aliziona. Hey! Hello, yeye aliziona. Utumbo wako mkubwa na mdogo yeye ndo aliumba. Akina mama kuna tumbo lingine, wana matumbo mawili, na hilo tumbo Mungu aliumba, na aliliumba maalum ili uzae. Nataka niseme hivi, kama hujazaa utazaa tu. Glory to God. Maana huko tumboni kwako yupo. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako. Hebu angalia kushoto na kulia. Hey. Anasema hivi, naam 10,000 mkono wako wa kuume. Hebu angalia kuume. Naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Twende turuke kidogo kwa sababu ya muda wetu. Mstari wa 14 mpaka wa 16 kama unaandika. Nazungumza juu ya Yehova Shama. Sasa sikiliza, kwa nini nakufundisha hivi? Wewe unaweza ukajua tu Yesu sawa, ni sawa. Unaweza ukajua Mungu ni sawa, lakini sikia nikwambie, Mungu wetu ana majina mengi kwa sababu ya kazi zake, tabia zake, sifa zake, namna yake alivyo. Hakuna Mungu mwingine wa namna hii. Hapo unaweza kubabaisha tu, oh, unajua hii, hakuna kitu kama hicho. Ngoja sasa nikwambie. Ni kweli walikuwepo mitume na manabii waliotangulia. Mitume na manabii waliotangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume wale na manabii wote waliotangulia walikuwa na majina ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawakuwa na namna ya uungu. Lakini mwanzilishi wa imani ya Kikristo ana namna ya uungu. Nisikilize vizuri. Ana namna ya uungu. Kwa nini unajua? Kwa sababu alikufa, akazikwa, akafufuka. Hakukaa duniani, akapaa mbinguni. Hakuna mtume mwingine tena, wala nabii mwingine tena. Unaweza kuniambia Elia, wewe hujasoma Biblia.
Elia hakufa. Unajua watu wana viandiko vya ajabu ajabu tu vidogo vidogo. Sisi tuna maandiko makubwa. Glory to God. Elia hakufa. Na alikuwa anaogopa kufa kwa sababu alikuwa hana mamlaka juu ya kifo. Alikakimbia kale kama mwanamke kanaitwa Yezebeli, akasema kesho wakati kama huu miungu na wanifanyia hivi, we moja ya roho yako kama roho ya mmoja ya manabii. Akasema ndio hivyo. Sikiliza vizuri nikwambie. Akakimbia, alafu aliona kila kikimbia namuona kama sauti ya Jezebeli iko hapa nyuma. Akaona amechoka, nyonga zimekaza, kalala chali. Akasema naomba nife. Kaambia wewe ufe nini? Hebu kula kunywa, safari yako ni ndefu, hujawaacha wengine kwenye nafasi. Kula unywe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Lakini umwangalie Bwana Yesu, simba wa kabila la Yuda. Yeye anaitwa Lion. Simba asiyeogopa. Anasema mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareth. Mimi hapa chini. Wanainuka, mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareth. Ni mimi hapa chini. Wakainuka tena, mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareth. Haya, nikamateni mimi, waacheni hawa waende zao. Kina Petro anasema Bwana niache niwapige na upanga. Asema tumiaye upanga atakufa kwa upanga. Rudisha upanga wako alani. Halafu uungu unatokea pale pale. Mwanaume anaokota kasikio kaliko katwa ka mtu, halafu anakarudishia, pokea kasikio kako we, mimi ni Mungu, niliumba na hicho kisikio. Oh, glory to God. Hey, Yesu wa Nazareth, Yehova Shammah. Bado hujaelewa hapo? Ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti. Inawezekana kabisa umesoma manabii wengine walifufua watu. Walifufua watu wakiwa na viungo kamili. Mtafute nabii ambaye mguu wa mwanadamu ulikatwa, alafu katupwa kule, alafu akauchukua kaurudishia. Nitafutie. Yeye ni Mungu. Alihusika kwenye uumbaji. Glory to God. Mtunga Mithali ile sura ya 8 ukisoma vizuri kwenye mistari ile ya chini 21 na kuendelea, kuanzia 19 20 na kuendelea, anasema hivi, mimi nilikuwa furaha ya muumbaji Baba. Nilikuwa stadi wa kazi. Nilikuwa nina engineer kwenye uumbaji. Kasome ile Mithali sura ya 8 utajua. Weka isome yote utagundua ikinaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwepo hapo mwanzo, alikuwepo neno. Naye neno alikuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Akavaa mwili akaja kwetu. Hey. Hello. Mungu wetu ni Mungu. Hafananishwi na Mungu mwingine yoyote hapa duniani. Hayupo. Yupo kila mahali na katika mazingira yoyote yupo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa umekaza kunipenda, yaani umeshakuwa Mkristo, anasema nitamuokoa. Yaani yeye anasema kama Mungu nitamuokoa. Lakini unajua angekuwa anaongea na wewe leo, anasema nitakuokoa na kukuweka mahali palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, huyo Mkristo ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye kwenye raha. Hujui kusoma Biblia wewe? Taabuni, maanake kwenye mazingira yoyote, kwenye taabu yupo, kwenye furaha yupo, kwenye huzuni yupo, kwenye mazingira ya kukatisha tamaa yupo. Yupo ili kutengeneza mazingira yatakayoendelea kukutumainisha, Yatakayoendelea kukuaminisha, yatakayoendelea kukufungua akili zako ili upate ufunuo kumjua Kristo. Nitamwokoa na kumtukuza. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa naye atanitukuza. Mstari ule wa 16 tumalizia, anasema kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kwenye kupungukiwa chakula yupo. Na ndio maana unaona huna kipato kikubwa, huna kazi nzuri, lakini unakula. Unaweza kushindwa mambo makubwa, lakini kula unakula kila siku. Na huelewi kwa nini unakula wakati ukitakiwa ule. Unasikia? Sikiliza, huna dawa, huna hela ya kulipa dawa nyingi ili uweze kuwa mzima, uweze kuponywa na madaktari wazuri, maspecialist. Lakini sikia nikwambie, uko vizuri na ni mzima. Kuna watu hapa hawajanywa vidonge siku nyingi kweli. Wanadunda tu, alafu ni wazee. Hawajai kulazwa, wapo. Haleluya. Mungu yuko pamoja na sisi. Twende mbele kidogo, nataka kukimbizana na muda mzuri, ni utumie vizuri. Isaya sura ya 43. Nianze na ule mstari wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo. Anaposema Yakobo maana yake enyi wa Kristo. Sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Hao walio wa imani, hao ndio wana, watoto wa Ibrahimu. Anasema hivi, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nitakukomboa. Nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Wakristo wanapozaliwa mara ya pili, wanapookoka, wanapofanywa kuwa Wakristo, huwa kuna sala wasema, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Sasa anasema hivi, anasema nitakukomboa, nimekuita kwa jina lako, u wangu. Uipitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Maana yake nitakuwa pamoja na wewe. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unajua haya maneno yanakuja kutimia kwenye kitabu fulani hapa. Danieli, hebu tuangalie kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 3. Tusome mstari kuanzia wa 20 mpaka 28. Inazungumza habari ya vijana kina Meshach, Shadrach na Abednego. Ingawa Danieli yeye hakuingia kwenye huo moto, lakini yeye aliingia kwenye tundu la simba. Kule nako Mungu alikuwepo, Yehova Shammah alikuwepo. Walichimba kina Nebukadreza, wakaweka simba kwenye shimo, alafu wakaweka mlango, wakafanya simba wawe ni sehemu ya adhabu, sehemu ya kutimiza au kuwakilisha au kutimiza basi hukumu kwa wale wahalifu, kwamba itakuwa ni sehemu ya utekelezaji wa hukumu ya wafungwa. Wakawaficha pale, wanawaacha washinde na njaa, hawataki kuwanyonga. Kwa hiyo wakiona wao wahalifu wanatakiwa kuuawa, basi wanakwenda kufungua lile mlango la lile shimo ambako ndani kuna simba, hapo wanawashika, wanawafunga, wanatupa kule tu. Wale wanawachana chana, wanakula, wanashiba. Danieli akatupwa mle. Walifikiri Mungu wa Danieli hayuko pale, kumbe Yehova Shammah yuko hata kwenye matundu ya nini? Ya simba. Yuko pale.
Amefika kwenye tundu la simba, wakamkuta simba wa kabila ya Yuda ambaye ni simba wa masimba, simba ambaye ndiyo chanzo cha simba wote, yuko pale. Glory to God. Inapendeza sana Mungu wa Wakristo. Daniel anafika kule chini kwenye tundu la simba, akamkuta Bwana simba kabila ya Yuda yuko pale, asema karibu mwanangu. Nyinyi simba hebu kaeni pembeni. Kujeni, mwanangu ameingia huku kwetu. Sisi ni simba na mimi ndio simba baba yenu, kaeni huko. Wakatulia. Daniel kashuka katulia pale. Ameungana na simba baba na vile visimba vingine vingine vimefyata mkia kule, vina njaa vinatema mate, lakini hakuna kugusa nyie. Nifikiri ungepiga kelele. Bado na hofu, bado naogopa. Sikiliza. Mfalme Nebukadneza ametengeneza tanuru la moto, limewashwa moto mkali kuliko linavyowaka mara saba sijui, limewaka kuliko mwako mwingine wote. Vijana wamekataa kuabudu Mungu mwingine, wanamwabudu Yahweh, Yehova Shama. Hawawezi kupiga magoti kwa Mungu mwingine, sanamu, Mungu mwingine aliyeumbwa hawawezi. Wanamwamini Mungu aliyeumba miungu wote ambao wako duniani. Wakasema hatutasujudu Mungu mwingine. Nasema kazi ndogo. Mko serious? Wasema tuko serious. Ingekuwa binti yangu leo, jamani nilikuwa natania tu. Oh, ya. Wakasema Meshaki, Shadrach na Abednego, mtakaposikia mdundo ukipigwa, wakiimba, sijui alikuwepo wakina wana praise wa wakati ule, lakini wana praise kule kwingine. Mkisikia mdundo na ngoma na zeze na tari na kinubi, mkisikia basi inameni tu mkasujudu, hata kwa kuturidhisha tu. Wakasema no. Akasema basi kama ndio hivyo, ngoja tuone. Kama tena fungeni. Anasema kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa, Danieli 3 mstari wa 20 mpaka ule wa 28. Kisha akaamuru baadhi ya mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, yani watu hodari wale, na Meshaki na Abednego, na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Japo pita katika moto hautateketea. Wakawatupa tena, hawakuwavua suruali wala majoho yao, walikuwa wamevaa mavazi yao. Wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Yaani wale mashujaa walipochungulia sema tunamtupa Danieli, tunamtupa Meshach. Ule moto ukifika kule kina Meshach, ule moto ile ule upepo wa kuwatupia wale vijana unarusha moto kwa hawa watupaji. Watupaji nje wanakufa. Hello? Wale vijana wanashandalize tu, oh shakaraba shakarabos. Wanazunguka zunguka kwenye moto kule. Asema leteni na yule Abednego naye mleteni. Akitupwa ule moto unatoka kule chini unawalamba wale mashujaa kule nje. Hapo sasa unajua wale wanaowatupa wanasema sasa kama hawa wa nje tu wameungua namna hii, hao wa ndani kuisha. Hawakumjua Yehova Shammah hazuiliwi na moto, hata kwenye moto yuko humo ndani. Hawakujua hiyo siri. Wakajua kama wale ambao wako nje wamekufa namna hii, nataka nikwambie hawa wa ndani yatakuwa majivu kabisa. Subutu.
Subutu asiwe Yehova Shammah. We waliposhuka, nasema Mungu wetu anajitambulisha, anasema mimi ni moto ulao. Kwa hiyo humu kwenye moto ni moto. Huu ni moto wa kawaida, lakini mimi ni moto ulao. Hebu kuleni walioko nje kule, wanangu waacheni humu, niko hapa mwenye chanzo cha moto zote ni mimi. Go rabo sheke rabosa ri rabo shaika rabas. Hello. Ule moto ukatulia. Vijana ambao ndani yao kuna Yehova Shammah na yuko kwenye moto, anasema mimi ni moto ulao, nyinyi ni moto wa kupikia, mimi ni moto ulao. Hey. Hujajua kama Mungu wetu ni moto ulao, si ndio? Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaanguka humo ndani, hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia, mfalme, kweli ye mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa. Hey, kumbe walipoingia tu yule bwana wa moto akawaruhusu, karuhusu zile kamba ziungue tu ili kuwafungua watu wake wasipate shida mle ndani, wasilalelale mle, ili waendelee kunena kwa lugha. Wanazunguka kwenye ile tanuru ile, nanena kwa lugha. Mimi naona watu wanne humu ndani, nyinyi mnaonaje huku? Ndio. Na anasema hivi anasema na sura yake yule wa nne yule, hey, Yehova Shammah. Anasema sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Alikosea, angesema wanne ni Mungu. Hey! Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, kwa upole sasa, na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, Yehova Shammah, tokeni mje huku juu. Na mimi ningesema mshuke huku mtutoe. Mlitutupa hatutoki, njoni mtutoe. We, nani anaingia huko? Haleluya! Mje huku. Maana sisi hatuwezi kuja huko. Lakini sisi tuna Yehova Shammah, tunaenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapanda huko mliko. Hey. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maamiri na manabii na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Jamani, amechoka, amechoka. Yehova Shama, huyo ndiye Mungu wa Wakristo. Huyo ndiye Mungu wa Wakristo. Hakuna mwingine anaweza kufanya mambo kama haya, wala hakuna anaweza kufanana na Mungu. Miungu wengine wote wanaogopa, hawawezi kuingia na mtu wao kwenye moto, watakimbia. Wewe umemfanya nyani kuwa Mungu, ataingia huko? Atakubali? Kuna nyani mjinga aingie mle ndani? Anajua atatoka. Lakini Mungu wetu yuko hapo, kwenye moto yupo, kwenye maji yupo, yani yupo tu kila mahali, yupo. Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Yohana 12:26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Umesikia? Alipo mtumishi wa Mungu na Mungu wake, Mungu wa Wakristo yupo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo, atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Mungu yuko pamoja na sisi kila mahali. Mungu wa Wakristo. Nimalize na kitabu kimoja, nataka tufanye maombi mafupi sana. Kitabu cha Yeremia sura ya 14 mstari wa 7 na mpaka wa 9. Unabii huu Yeremia aliutoa wakati Israeli walikuwa wamepita kwenye ukame, mvua haikunyesha. Mvua ilikuwa imezuiliwa. Yeremia 14. Yeremia 14. Ile nilikuwa nasema ni Yohana 12:26. Hii sasa Yeremia 14 mstari wa 7 mpaka wa 9. Hawa watu katika ile dhiki ya kukosa mvua, maana yake kulikuwa na njaa pia. Mvua ikikosekana kuna njaa. Na Israeli kama Israeli, maji yao yaliyowazunguka ni maji ambayo yana chumvi. Kwa hiyo wanategemea kuvuna maji ya mvua. Lakini pia kipindi hicho teknolojia ya kuchukua maji ya bahari na kuyapoza, kuyasafisha yawe mazuri ilikuwa bado. Walikuwa wanategemea mvua. Sasa mvua imezuiliwa. Sasa unajua Yeremia alilazimika aingie kwenye toba. Naomba nisikilize vizuri. Nataka kumaliza hapa kila mtu apate ufahamu. Hatuwezi tukawa na mlango wa kuingilia kwenye ujumbe tusiwe na mlango wa kutokea. Tunaingia, lakini lazima tupate mlango wa kutokea. Ili neno lifanye kazi aweze Mungu kulitimiza, lazima kuwe na tendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hakuomba mvua tu. Mvua ilikuwa imezuiliwa, kulikuwa na sababu. Yeremia nabii kuwaombea taifa la Israeli, aliona kuna maovu yaliyozuia Mungu, yaliyomfanya Mungu azuie mvua. Kwa hiyo alilazimika kuwaingiza watu kwenye toba. Inawezekana umepita kwenye eneo ambalo limekuwa halipati majibu, ingawa wewe unamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kuna mahali inawezekana wewe ni sababu ya Mungu asifanye hicho kitu. Tutakwenda kwa Mungu kwa toba. Alafu utamuona Mungu atakuwa pamoja na wewe. Atafungua mlango mahali palipokuwa hakuna mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ukitaka kuamini watu hawaelewagi. Angalia mstari wa kwanza. Angalia mstari wa kwanza wa hii Yeremia Kama una Biblia yako ukaanzia ule mstari wa kwanza utaona hakukuwa, kulikuwa ni kipindi unaweza usijue. Anasema hivi, neno la Bwana lililomjia Yeremia katika habari ya ukosefu wa nini? Wa mvua. Mimi sikutaka kusoma huko. Lakini kwa nini mvua ilikosekana? Kwa nini mvua haikunyesha? Hata kipindi cha Daudi miaka 3 haikunyesha mvua, kwa sababu Sauli alikuwa amewaua wa Gibeon. Kwa Daudi alilazimika aingie kwenye toba na kufanya malipizi kwa ajili ya Wagibeon ili mvua iachiliwe. Lakini hapa Yeremia anaona mvua hainyeshi, anakwenda mbele za Mungu, asema Mungu, mbona hujabadilika? Wewe ni Yehova Shama, umesema utakuwa pamoja na watumishi wako. Unawezaje kuwa pamoja na watumishi wako alafu hakuna mvua? Nini kimetokea? Mungu akasema kuna maovu ambayo yamefungua mlango wa kuzuia mvua isinyeshe. Ili kuweza kuruhusu tena mvua inyeshe, lazima taifa liingie kwenye toba. Naweza nikawa naongea na Mkristo ambaye unanisikiliza, ukaniona kwenye YouTube au kwenye Facebook au Instagram. Sikia, kama kuna mahali haki zako zimezuiliwa, kama kuna mahali ahadi za Mungu zimezuiliwa kwako, tatizo ni wewe. Lakini si kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Tatizo wewe umekuwa kizuizi cha muujiza wako. Ingia kwenye toba. Fanya toba kwa Mungu. Fanya matengenezo kwanza na Mungu. Anasema ijapo maovu yetu yatatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi. Hii ni toba. Hii ni toba. Wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wake wakati wa taabu. Nimesoma kwenye Zaburi, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Zaburi 91 sema takuwa naye taabuni. Si unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Akisema wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wakati wake, wakati wa taabu, kwa nini wewe umekuwa kama mtu akaaye katika nchi hali ya mgeni? Yaani Mungu umekuwa kama mgeni kwenye nchi hii, nchi ni yako, lakini maovu yetu yamefanya uwe kama Mungu mgeni ambaye hawezi kuleta mvua. Turehemu, tusamehe. Ninyi ni wanangu katika Bwana. Ni maombi yangu kila mmoja afanikiwe, na ndiyo haja ya moyo wangu. Mahali hapa yuko Mungu wa kweli. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, mimi injili yangu sichanganyi na ujanja na kitu chochote. Namwamini Mungu Yehova aishie milele. Kisikiliza, ukatembea katika kweli, ukatembea katika njia iliyonyoka, ukaliishi neno la Mungu, kufanikiwa ni lazima. Kama kuna mahali nafsi yako inakushuhudia wewe umekuwa sababu ya kukwama kwenye hilo eneo, leo mchana huu ingia kwenye toba. Fanya toba. Mungu akuponye, Mungu akufungue, Mungu akubariki. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Yuko hapo, uko pamoja naye, yuko karibu, ila mkono wake umezuiliwa na maisha yako. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu mbele za Mungu, tuna ujasiri kumwambia Mungu fanya. So mimi ni mwenye haki, fanya. Nimekuwa mwaminifu kwa kila unachokisema kwenye neno lako, nimeishi torati yako, fanya. Hujaishi, mwambie Mungu nisamehe, naomba toba, nirehemu. Nimekuwa na mawazo mabaya, fikra zangu zimekuwa ukuta wa majibu ya maombi yangu. Mungu nirehemu, badilisha moyo wangu, ondoa mawazo maovu. Mwandishi wa Zaburi anasema hivi, kama ningeliwaza maovu moyoni, Bwana asingelijibu. Inawezekana unawaza Mungu akufanikishe kwenye eneo fulani, lakini akiangalia wazo la pili, mawazo yako ni maovu, mawazo yako ya ovyo juu ya watu wengine. Usitegemee kujibiwa na Haimaanishi kwamba Mungu yuko mbali. Mungu yuko karibu na wewe, lakini majibu hutapata. Kwa nini atakuwa karibu na wewe? Anakusubiri yamkini siku ukitaka kufa utubu uende mbinguni. Lakini muujiza na baraka za duniani, kuirithi Kanani, sahau. Mvua kwako haitanyesha. Mvua kwako haitanyesha. Hutaiona vuli, hutaiona masika, hutakiona kipupwe cha baraka. Geuka. Anasema, na kama mtu mwenye kusafiri kwamba umeondoka, ageukaye upande ili kukaa usiku mmoja tu, yaani hatukuoni kama mtu ambaye alikuwepo halafu akaondoka. Turehemu. Unakuwa kama mgeni ambaye anakuja kwenye nyumba ya mtu akilala halafu anaondoka. Si wewe Mungu ulisema utakuwa katikati yetu? Uturehemu. Anasema hivi, kwa nini wewe umekuwa kama mtu aliyesituka, kama shujaa asiyeweza kuokoa? Lakini wewe Bwana u katikati yetu, nasi tunaitwa kwa jina lako, usituache. Funga vitabu vyako. Praise and worship. Karibu baba. Tutaimba ule wimbo Shama Elohim. Tunataka tumwambie Mungu Adonai Shama Shama. Na kama hujaokoka, Mungu wetu huyu ninayemhubiri wewe sio Mungu wako. Chukua hatua, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unaweza kuitwa Petro, lakini wewe sio Mkristo. Ulipewa jina tu na wazazi wako. Pokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na hata kama unanisikiliza kwenye YouTube, kama hujaokoka, mafundisho mazuri na matamu haya hayatabadilisha maisha yako. Hatua ya kwanza, pokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Elohim, Adonai, oh Shama, Shama, oh Shama, Shama, oh Shama, oh Shama, Elohim, Adonai, Shama, oh Shama, Imba Shama, Shama, Imba Shama, oh Shama, Elohim, Adonai, Shama, oh Shama, Ita Shama, Shama,
Njoo mpokee Yesu.
Shama,
Njoo mpokee Yesu.
Shama, Elohim, Adonai, Shama, oh Shama, Ima Shama, Shama, Ima Shama, Shama, oh Elohim, Adonai, Shama, oh Shama, Ima Shama, oh Shama, Ima Shama, oh Shama, Elohim, Adonai, Shama, oh Shama.
Njoo mpokee Yesu. Naomba praise mrudi kule kwenye viti vyenu.
Tafakari ni mahali gani unaweza kutengeneza. Mwambie Mungu, natamani kuona wema wako. Natamani kukuona kwenye mapito yako. Natamani kupokea majibu kama wengine. Na mchana huu wa leo nimegundua, nimetambua makosa yangu. Kama yule mfungwa aliyefungwa na Yusufu kule gerezani, akasema nimetambua makosa yangu, nimemsahau Yusufu kule gerezani aliyenifafanulia ndoto yangu. Mwambie Mungu, nimetambua, nimetambua. Kuna mahali umeshindwa kuvuka, kuna mahali umeshindwa kuvuka, na umekuwa unamlaumu Mungu sana. Na wakati mwingine unamwambia Mungu, mimi naona sasa nitaacha hata wokovu. Wewe, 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 tatizo ni lako. Wewe una tatizo. Mungu hana tatizo. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Sikio lake, yeye sio kiziwi. Hajawahi kushindwa kuwasikia watu. Anasikia. Wewe umejenga ukuta, ukuta umekuzuia. Umezuia mkono wa Mungu usiguse tatizo lako. Kila Mungu akitaka kunyosha mkono akutoe hapo, anaukuta ukuta ule uliko umeujenga mwenyewe kwa tabia yako, kwa matendo yako. Mwambie Mungu, ni rehemu, natamani mvua inyeshe kwangu. Hebu omba. Kila mmoja aombe mbele za Mungu. Omba mbele za Mungu. Hii sio ya kuombeana. Hebu nenda mbele za Mungu. Sema na Mungu wako. Kuweza kupiga magoti, piga, mwambie Mungu ni rehemu. Hakuna kuona aibu mbele ya wanadamu. Wanadamu ni kitu gani Bwana? Ni kitu gani? Kitu gani mwanadamu? Rakosa karaba shekeshi. Ukiweza kulia mbele za Mungu, lia. Lia ukijutia na kuomboleza. Umezuia mkono wa Mungu usiguse watoto wako. Umezuia mkono wa Mungu usibadilishe historia ya familia yako. Umefanya maadui wawe na nguvu kwenye kazi zako, kwenye biashara zako. Umeruhusu, umekuwa mlango wa mateso kwenye maisha yako. Umezuia uponyaji. Yesu turehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Fanya toba, mvua ya Mungu ya baraka inyeshe juu yako. Neno la Mungu sio hadithi. Neno la Mungu hutimia. Limekuwa halitimii kwetu kwa sababu tumekuwa hatuenendi kwenye njia itupasayo. Oh, tulie mbele za Mungu tuseme Bwana uturehemu. Hata kama we ni mkamilifu, lia kwa ajili ya wenzako. Yeremia alilia si kwa ajili yake. Danieli alilia ingawa miaka 70 ya utumwa ilikuwa imefika, lakini alitubu asema, kwa ajili ya wafalume wetu na wakuu wetu na baba zetu tumekutenda dhambi, kwetu kuna haya ya uso, wewe ubaki kuwa mwenye haki. Watu Mungu atawafungua. Kuna kifungo walikuwa wamekifunga. Kuna watu Mungu atawafungua kwenye shida zao sasa hivi. Roho wa Mungu ananiambia Mungu anawafungua watu fulani. Kuna watu Mungu anawaachilia, mashetani anawaachia. Ulikuwa umewakumbatia kwa sababu ya hiyo tabia na hiyo hali. Ndio, funguka, pokea muujiza wako. Nasikia nguvu ya Mungu inapita huko. Ndio. Hata Yeremia alipofanya toba, mvua ilinyesha, ilinyesha. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Tubia uovu wa kinywa chako. Yamkini kinywa chako kimekuwa chepesi kuongea yasiyofaa juu ya wanadamu walioumbwa kwa sura ya Mungu. Tubia kinywa chako. Ndio, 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 ndio. Ndio, asante kwa uwepo wako Bwana. Jitambulishe Mungu wetu kwamba uko hapa. Tambulishe Mungu wetu kwamba uko hapa.
Ruhusu nguvu zako zimguse mtu huyu aliyefanya toba kwa dhati, aliyefanya toba kwa kumaanisha. Nguvu zako zishuke juu yake. Dhihirika kwamba Mungu uko pamoja naye. Mponye sasa, ponya kile kifua na uchungu, ponya nafsi yake ukaifungue, ponya mwili wake. Ndio, pokea. Nguvu za giza, achia huyo mtu. Kuna watu wanasikia nguvu za giza zinawashambulia kwenye miili yao. Inuka hapo ulipo, njoo kimbia huko mbele mara moja. Unasikia kwenye mwili wako kuna hali sio ya kawaida. Inuka, wasaidieni, wasaidieni vijana mlioko hapo. Saidia, kuna watu wanasumbuka. Nguvu za giza zimeshikilia maisha yao. Waambie Mungu yuko pamoja na mimi. Jesus, njoo, njoo kimbia mara moja. Nyinyi vijana wangu sogea hapa mbele. Nyinyi vijana wangu wa kuokoka sogea hapa mbele, karibu kabisa na madhabahu. Alafu wale watasimama nyuma yenu. Karabakasekesh. Nasikia uwepo wa Mungu umeshuka juu yako. Wewe ambaye kulikuwa na nguvu za giza kwenye mwili wako, nguvu za giza haziwezi kukaa na Mungu. Kama moto haukuwaunguza akina Meshaki, mashetani hawezi kukaa hapo. Kama moto ulishindwa, mashetani hawawezi. Nyosha mikono yako juu. Wewe nyosha mikono yako juu. Mungu yuko hapa. Usishike kiungo chako, nyosha mikono yako juu. We tegemea msaada wa Mungu, nyosha mikono yako juu. Tegemea msaada wa Mungu. Huyo mwenye mtoto msaidie. Ndio. Pokea, ndio. Pokea. Mauti, mashetani mlioshikilia viungo vyake, na washa moto juu yenu. Achia. Achia. Hakuna Mungu mwingine tena anayeweza kusimama hapa katikati ya Mungu wetu. Achia. Miungu wengine kimbia, kimbia, kimbia. Achia akili zake, achia ufahamu wake, achia nafsi yake, achia, kimbia, usirudi tena. Kimbia, ondoka. Mungu huyu hawezi kukaa na nyinyi. Hamwezi kukaa hekalu moja. Hekalu hili, huyu ni hekalu la Mungu, huyu tunayemhubiri Yehova Shammah. Hamwezi kukaa na Mungu huyu ndani ya hekalu hili. Huu mwili ni hekalu la Mungu Yehova Shammah. Achia. Achia katika jina la Yesu. Hebu msogeze binti hapa, mlete hapa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Mauti, achia maisha yake. Toka na usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aga. Mwache hapo chini taratibu. Unazuia muujiza wake. Usiogope, hawezi kuumia. Sogea hapa binti yangu, sogea. Sogea hapa. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kimbia mauti. Achia nafsi yake. Chomoka. Kimbia usirudi tena. Fanya haraka. Fanya haraka. Kusanya mizigo yote ulikuwa umeiweka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Achia viungo vyake vyote, vyote. Joka, mwana wa majoka. Achia. Aha. Mikono yake naitangazia uhuru, hamtamgusa tena. Weka mikono yako kifuani. Dada mwenye nguo nyeupe, hebu njoo hapa. Simama hapa. Kumbe ni mama. Nyosha mikono yako juu. Nyosha, usipige magoti, simama. Simama. Hao waliopiga magoti ni wale ambao wanaokoka leo. Nyinyi miungu sikia, mlitaka kwenda naye nyumbani. Ninawaamuru muondoke sasa hivi. Roho za kukataliwa, roho za kusongwa, chomoka, achia maisha yake. Kimbia. Hakuna kinyamkela kitakachobaki kwenye nafsi hii. Na achilia damu ya Yesu na moto. Kimbia haraka, mwachieni. Fanya haraka.
Fanya haraka. Achia viungo vyake vyote. Fanya haraka. Yesu, utukufu wako ushuke kama mvua ya moto juu yao. Hakuna Mungu anayestahili kuwepo hapa. Miungu wote si kitu, tena ni wezi na wanyang'anyi. Vijana wangu, naomba mnifuate tuombe pamoja. Nyinyi ambao mmepiga magoti hapa kwa ajili ya kuokoka. Sema: Baba, katika jina la Yesu, umenihurumia, umenipenda, umeyajali maisha yangu, umesema na mimi, na mimi nimeamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alikufa kwa ajili yangu ili mimi niokolewe. Natubu dhambi zangu zote nazozikumbuka na nilizozisahau. Nisamehe Bwana, nitakase kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninafungua moyo wangu, karibu ndani yangu Bwana wangu na Mungu wangu Yesu Kristo. Mimi ni hekalu lako, ingia ndani yangu, ufanye makao ndani yangu. Mimi niwe ndani yako na wewe uwe ndani yangu, kwa utukufu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Sogea hapa, naomba mnisikilize kwa akili yenu kabisa. Naomba mniangalie kwa ufahamu wenu kabisa. Nisikilize mama, niangalie, sifunge macho. Mimi nimetoa macho kabisa, niangalie. Ndani yenu kuna mashetani, mapepo, na ili watoke au wasitoke inategemea na nafsi yako. Mwingine unaweza kuwa unaogopa kuanguka, mwingine ukawa unawaza chochote kile, inaweza kikazuia wasikuachie. Nataka nikuombee na wanakuachia. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu Yehova Shama. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu amevunja agano na kila roho iliyoshikilia maisha yake. Amekuchagua wewe kuwa Mungu wake na wewe ukamfanya kuwa hekalu lako. Tukufu wako ushuke mpaka kule ndani walikoshikilia wale mashetani, pepo, majini, mizimu, toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Chomoka, ondoka, fanya haraka na msirudi tena. Kimbia na msirudi tena. Hawataki wala hahitaji kukaa na nyinyi. Achia, kimbieni, mwachieni kwa jina la Yesu. Chomoka, ondoka, kimbia. Miungu najua nyinyi ni miungu wengine. Achia nafsi yake. Nafuta kila agano na kila neno lililonuizwa juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Achia maisha yake. Kimbia. Uchungu toka. Kimbia. Toka kwenye moyo wake. Uchungu kimbia, ondoka. Hamtaua mtu tena. Funga kinywa, ondoka. Toka. Watoto wake watazaliwa na wataishi. Chomoka, ondoka. Toka. Mnapitia huko mdomoni, mnaondoka. Toka, achia moyo wake. Achia.
Haiwezekani, haiwezekani, tutoe hapa, haiwezekani. Huyu anatakiwa sadaka, huyu sadaka, huyu.
Damu ya Yesu imetolewa kuwa sadaka. Hakuna sadaka nyingine yenye nguvu kama sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Achia. Funga kinywa, ondoka. Natuma mshale wa moto juu yenu. Kimbia, muondoke. Damu ya Yesu imeshatolewa kuwa sadaka.
Hakuna sadaka nyingine tena ya mwanadamu inayopaswa kutolewa. Toka, mwachieni. Na lile agano mlilofanya la kula sadaka za watu nimelivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kimbia. Hakuna uchawi wala uganga utakaoshikilia ubinti. Jina la Yesu Kristo. Hebu naomba tusimame. Nyosha mikono yako juu. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu. Ulinichagua niwe mtumishi wako. Umenizingira kila upande. Ndani yangu umefanya makao ya Roho wako Mtakatifu. Mimi ni wako. Uwe karibu nami. Mimi ni mtumishi wako. Uwe pamoja nami katika taabu yangu na shida yangu. Uwe pamoja nami katikati ya tauni, katikati ya kuzungukwa na maadui. Uwe pamoja nami. Ninakuamini kwa jina la Yesu. Amen.